Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia kiongozi wa umma Mtume Muhammad rehma na amani, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Uislamu wote kwa jumla. Ndugu yangu mtazamaji, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, leo niko mbele yako katika hali ya kukuletea ujumbe muhimu sana wa maisha yako, na itakuwa ni bora ikiwa utaifanyia kazi. Inahusikana na mada ya kusema wapi utapata utakaso, yani wapi unaweza ukapata msamaha wa dhambi, ni katika Ukristo au ni katika Uislamu? Kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanadamu anapiganisha katika maisha yake mbele ya Mungu kama msamaha wa dhambi. Inatakiwa leo nikuletee ujumbe huu. Ni maneno mepesi lakini mazito mbele ya Mwenyezi Mungu. Msamaha wa dhambi utaupata kwa kuingia kanisani, kwa kuingia ndani ya Ukristo, au utaupata kwa kuingia msikitini, yani kwa kuingia ndani ya Uislamu. Haya ni mambo mawili ambayo nataka niyazungumze uweze kupata wapi utakagua mwenyewe. Na ni kwa nini nimeleta mada hii? Ni kwa sababu waliokuwa upande wa dini ya Kiislamu wanajikokotea na waliokuwa upande wa dini ya Kikristo wanajikokotea. Huku wamoja wanasema njoo huku ndio utapata utakaso, wengine wanasema njoo huku ndio utapata utakaso. Leo nimeamua kuja kukupa uwepesi ili upate mwenyewe kujua utakaso kwa hakika utapatikana wapi, ni ndani ya Ukristo au ni ndani ya Uislamu. Nikianza moja kwa moja katika Qur'ani 3:15, 3:19 Qur'an. Aya hii inasema kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na hii ni aya inayozungumziwa na wahubiri wa Kiislamu wote wa hapa na pale, wanalizungumza hili katika kuthibitisha jambo kwamba hakuna dini ya haki, hakuna dini bora, hakuna dini inayofaa mbele ya Mwenyezi Mungu ila ni Uislamu peke yake. Maajabu sasa inakuja kutokea, Wakristo wengi wanapinga hili, wanasema hili haliwezekani. Sasa wakati mwingine huwa mimi nawauliza ndugu zetu wa Kristo, ikiwa hili la 3:19 kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu haliwezekani, halifai, sasa tuambieni linalofaa ni wapi ambako iwe ni kinyume na Qur'an, iwe hata kwenye Biblia, hata kwenye gazete au vitabu vyovyote vya kidini, ni wapi ambako Mungu alisema dini ya haki, dini bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo, ionekane hili ndilo linalofaa, lakini hapana 3:19. Lakini andiko hilo hakuna na halipatikani, na hata mtu afanye juhudi yake kiasi gani hawezi akapata ushahidi huo, iwe kwenye Biblia, iwe kinyume na Biblia, ambako Mungu mwenyewe amesema kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Sasa itakuwaje mupinge kitu ambacho hamna argument, hamna hoja ya kuweza kupinga kitu kama hicho? Lakini msingi wa mada yangu haiendi ku 3:19 Qur'an. Nilikuwa nakumbushia tu kwa ile tabia na kawaida ya Wakristo kupinga kitu ambacho hawana nacho ujuzi. Lakini mada yangu imesimamia katika 3:20 Qur'an. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba atakayeingia katika Uislamu akasilimu, huyo amepata uongofu. Yaani mtu akiingia katika Uislamu amepata uongofu. Neno uongofu labda ndugu zetu wanaweza kuwa hawalielewi. Uongofu ni kitu gani? Yesu ametafsiri katika Marko 4:12. Yesu anasema wasije wakaongoka wakasamehewa. Yesu huyo mwenyewe anasema nyinyi mmepata neema ya kujua siri ya ufalme wa Mungu, lakini waliokuwa nje hawakupata bahati hiyo. Na sababu ya wao kutokupata bahati hiyo ni kwa sababu wasije wakaongoka wakasamehewa. Inamaanisha kuongoka ni kusamehewa, ni kutakasika mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio inaitwa kuongoka. Ina maana Qur'ani iliposema kwamba mtu atakaposilimu akawa Muislamu, Huyu amepata uongofu kutoka kwa Mungu, maana yake amepata msamaha kutoka kwa Mungu. Yesu ametafsiri hiyo kuongoka ni kusamehewa, ikimaanisha kwamba ukiingia ndani ya Uislamu umepata msamaha. Kwa hiyo Uislamu ni kitu bora ambacho kinaweza kuwa sababu ya mtu kusamehewa madhambi. Huoni kama ni kitu bora? Huoni kama ni kitu muhimu? Ni neno ndogo kama unavyolisikia, lakini ni lizito mbele ya Mwenyezi Mungu. Na binadamu wowote duniani, akiwa Mkristo, akiwa Muislamu, akiwa mpagani, asiwi mpagani, kila mmoja anapendelea mbele ya Mwenyezi Mungu apate msamaha wa dhambi. Lakini kitabu kinakuonesha msamaha wa dhambi ni nafasi moja tu, ni wewe kuwa Muislamu tu unapata msamaha wa dhambi, unapata takaso la dhambi. Hakuna popote ambako unaweza ukapata takaso la msamaha, takaso la dhambi zaidi ya kuwa Muislamu. Sasa hilo ndugu zetu wanalikataa nalo, najua hilo. Ikiwa utalikataa, ni wapi ambako kinyume na Qur'an inayosema kwamba ukiingia ndani ya Ukristo unapata takaso, unapata utakaso, unapata kusamehewa? Uwezo ukapata hilo ndugu yangu. Fanya utafiti ujuavyo, utazeeka mpaka ufe, uwezo ukapata ushahidi huo kwamba mtu akiingia ndani ya Ukristo anapata utakaso wa dhambi. Huwezi ukapata kitu kama hicho. Lakini nafasi moja tu ni ndani ya Uislamu ndio unaweza ukapata utakaso wa dhambi. Kinyume cha Uislamu hakuna popote, ima dini yoyote kuna utakaso ndani yake. Sasa nataka nikupe uthibitisho, pamoja na kuwa na wewe kukataa kwamba hili haliwezekani, kupata utakaso ni mtu kusilimu kuwa Muislamu, lakini ukipinga hilo, sikiliza ambako huwezi ukapinga, na ukipinga basi nitakuwa nimekushangaa. Msikilize Bwana Yesu kwa kinywa chake mwenyewe. Amesema katika Mathayo 18:3 na kushuka mpaka 4. Yesu anasema hivi, usipoongoka ukawa kama mtoto mdogo, huwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Kwa mjibu wa Bwana Yesu, mtu ili aongoke ni yeye kujifanya kama mtoto mdogo. Hii kuongoka ni kitu gani? Katika aya ya 4 Yesu anasema msipojinyenyekeza kama watoto wadogo hamwezi mkarithi ufalme wa Mungu. Ina maana Yesu anapofundisha kwamba watu kuongoka ni kunyenyekea, inamaanisha ili mtu apate uongofu lazima anyenyekee. Na neno kunyenyekea inatokana na lugha ya Kiswahili, maana yake kwa lugha ya Kiarabu ni Uislamu. Ukisoma Qur'ani 3:64, ukisoma Qur'ani 2:130 na 133, inaonyesha mtu kuingia katika Uislamu ndiyo kunyenyekea, kwa Kiarabu ndiyo kusilimu, ndiyo kukuwa Muislamu. Yesu anaposema kwamba mtu kuongoka ni kunyenyekea, maanake mtu kuongoka ni kusilimu, ni kuingia katika Uislamu. Sasa ikiwa utapinga hili la Qur'an, hili je, utalipinga kutoka katika kinywa cha Yesu? Yesu naye kathibitisha hilo kwamba kuongoka ni kunyenyekea. Maana yake kuongoka ni kusilimu, ni kuwa Muislamu kwa lugha ya Kiarabu. Na katika Marko 4:12 alikuwa tayari ametuambia kwamba kuongoka ni kusamehewa. Sasa tunakuja kupata kusamehewa kwenyewe alikofundisha Yesu ni kunyenyekea, kwa Kiarabu maana yake ni kusilimu, kukuwa Muislamu. Kwa hiyo limethibitika kwa Yesu, limethibitika kwa Qur'an. Mtume Muhammad kasema, Yesu kasema. Sasa utakosa wapi kupinga? Utakosa wapi kukubali? Ikiwa utapinga hili la Qur'ani, kubali basi hili la Yesu. Hiyo ni mambo ambayo nilitaka kukupa uthibitisho upate jawabu. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili. Ikiwa kuingia katika Uislamu ni kusamehewa madhambi, ni kuongoka, ni kutakasika, je, kuingia katika Ukristo itakuwa kutakasika? Itakuwa ni kusamehewa? Hapa nimekuja na kitabu cha Wakristo ya dhehebu ya Waadventiste duniani kinachoitwa Tumaini Kuu, katika ukurasa wa 246. Sikiliza inavyosema. Hawa ni Wakristo wa Adventiste. Sikiliza wanavyothibitisha katika Ukristo kuna msamaha wa dhambi. Tunasoma katika kitabu cha ukurasa 200, ukurasa wa 245 na ukurasa wa 246 inasema hivi: dhambi ya ulimwengu kukosa toba imekaa mlangoni mwa kanisa. Yaani dhambi ya ulimwengu kukosa toba, kukosa kusamehewa Imeikaa mlangoni mwa kanisa. Maana yake mtu yeyote anayeingia kanisani hana toba mbele ya Mungu, hana msamaha. Tunaposema kanisa tunalenga Ukristo wote kwa jumla. Kila anayeingia kanisani hana toba. Tulipata kila anayeingia msikitini anapata toba. Hapa kitabu cha Wakristo, maulamaa wa Kikristo wenyewe wanasema unapoingia kanisani hakuna toba. Na ni kwa nini toba hakuna wakati unapoingia kanisani? Tunasoma ukurasa wa 447, 407 inasema hivi: ibada ya sanamu ilikuwa mojawapo ya ukengeufu wa Ukristo ulioingia kanisani kimya kimya na takribani bila kujulikana au kungangamuliwa. Taratibu sana, jambo moja liliingizwa na jingine likaingiza kiasi kwamba kanisa likawa limezama kabisa katika mazoea ya kuabudu masanamu. Inaleta maana kwamba makanisani ndio mahala pa watu kwenda kuabudu kiupagani, mahala pa watu kwenda kuabudu ndani masanamu, mahala ambako kunaabudiwa masanamu, hapo kweli kutakuwa na toba? Ndio sababu kule katika 246 inasema kwamba unapoingia makanisani hakuna toba. Kwa nini? Kwa sababu mle mna ibada ya masanamu, mna ibada ya mizimu isiyofaa katika kumtafuta Mungu. Sasa ikiwa maulamaa wa Kikristo, walimu wakubwa wakubwa wa Kikristo wamethibitisha kwamba ndani ya Ukristo hakuna toba, kwa nini upinge hili kwamba ndani ya Uislamu ndio kuna toba? Kumbe kiufupi, ndugu yangu, nakupa tahadhari. Ikiwa unaamini hilo la Bwana Yesu, basi toka katika Ukristo utafute msamaha kwa kusilimu kuingia ndani ya Uislamu. Na kama utakataa hili la Uislamu la Qur'ani kusema, kubali hili la Yesu mwenyewe kusema, ukinyenyekea ndio unapata msamaha. Maanake ukisilimu ukawa Muislamu unapata msamaha wa dhambi. Kubali basi hilo. Na kama na hilo nalo utalipinga, fata basi walimu wako wa Kikristo duniani wanakuthibitishia hilo kwamba ndani ya Ukristo hakuna toba. Na sababu ya kutokuwa toba ndani ya Ukristo ni kwa sababu kunaabudiwa kinyume na Mungu wa kweli. Kunaabudiwa masanamu, kunaabudiwa mizimu, kunaabudiwa upagani. Ushauri wangu wa mwisho, toka ndani ya Ukristo mapema kwa kujikomboa nafsi yako, ili upate msamaha wa dhambi, uingie katika Uislamu, upate takaso la msamaha wa dhambi yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DUG TV1, Nisikiavyo.